Baada ya timu ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Tanzania Prison huko Mbeya na kupelekea kupaa mpaka nafasi ya kwanza katika msimamo wa NBC Premier League, ikiwa ni mzunguko wa 4 mpaka sasa hivi timu zote zimeshachezwa. Afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine ni Ahmed Ally, yeye alikuwa na haya ya kusema baada ya kikosi hicho kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Sisi ndio timu pekee ambayo tumeshinda michezo yetu yote minne tangu tumeanza kwa ligi msimu huu. Wengine wengi washapasuka pasuka sana huko, lakini mnyama ameendelea kumaintain ubora wake, na sisi tumesema tu ya kwamba mwaka huu hatufurahishi mtu, mwaka huu tunatafuta matokeo, mwaka huu tunatafuta ubingwa, mwaka huu tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba malengo yetu kama taasisi yanatimia. Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo, mtu atachagua mwenyewe afurahie ushindi wa magoli matatu na Simba kwenda kileleni, ama ataendelea kusononeka eti ya kwamba sijafurahi, mpira sio mzuri. Kwa hiyo hapo sasa tunawaachia watu wenyewe wachague cha kwenda nacho. Sisi tumeshawapa matokeo kwa maana ushindi, na ushindi ndio kitu pekee ambacho tunawaahidi wana Simba, tuna uhakika wa kuwapa burudani na ni vingi vyenga, sijui biriani, sijui kachori, hilo hatuna uhakika nalo. Ambacho tuna uhakika nacho ni ushindi, na leo tumeandikisha goli tatu hapo, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeeleza mapema, mpira wetu ni wa malengo zaidi. Simba iliyokuwaga bora nyakati fulani huko, iliyokuwa nacheza mpira mzuri nyakati fulani huko, ilikuwa ikija hapa Sokoine inapata ushindi wa goli moja ama bila bila ama sare ya bao 1-1. Lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo anakwenda kumkanyaga Tanzania Prison goli 3-1. Ni performance ya hali ya juu sana, na malengo yetu sisi wana Simba ni kushinda kila mchezo.
Hili tayari limeshamalizika, pointi 3, mabao 3. Ratiba ya timu sasa na nini kinafuata?
Tunarejea Dar es Salaam usiku huu huu, ngoma hailali, na kesho itakuwa ni siku ya safari kuelekea Singida.